Mwembe Yanga. Una nini cha kusema kuelekea kwenye mchezo huo licha kwamba tayari Simba ameshafuzu kwenda katika hatua ya madhamini ya robo finali?
Wangekuwa nakuja uwanjani ningewaambia waje kwa wingi kuishangilia timu, kwa sababu pamoja na kwamba wameshafuzu, lakini lengo ni kuifanya Simba iongoze lile kundi na ianzie ugenini katika hatua ya robo fainali. Lakini maadamu tuna kaadhabu kale na tunatakiwa kuangalia mpira kutokea mbali, ni waombe tu waiombee timu yetu na wawatie moyo kwa namna yoyote ile ambayo watu wanaweza kuifikia timu na kuitia moyo, wafanye hivyo. Tuna nafasi nzuri ya kuongoza lile kundi na kuhakikisha hatua ya robo fainali tunaanzia ugenini ili kuja kuitamatisha nyumbani. Lakini hali kadhalika nikiangalia ile kombe la shirikisho na zile timu zilizoko, kuna uwezekano kabisa wa Simba kulichukua kabisa. Kwa hivyo ndo mpira una matokeo yoyote, lakini uwezekano kwamba Simba wanaweza kulichukua ule upo. Kwa hiyo waendelee kuiombea timu yao, na tumezuia kwenye mchezo mmoja. Tutakuja na adabu nyingi kwenye mchezo unaofuata wa robo fainali ya pili ambao utakuwa unafanyika hapa kama tutakuwa wa kwanza, na tutaendelea kuiunga mkono timu yetu.
Okay, ukiachilia mbali hili, kwangu mimi swali la mwisho, baada ya taarifa ya CAF kuhusiana na mashindano ya CHAN, imewapa nafasi gani kama serikali kuendelea kuboresha maandalizi kuelekea kwenye mashindano ambayo yatafanyika mwezi Agosti sasa baada ya kutoka Februari?
Si tulikuwa almost tuko tayari, tulikuwa na kwenye maandalizi yetu tuna asilimia karibu 90 na kitu. Vitu vichache tu vilikuwa vimebaki na vyote vilikuwa vimeshafika nchini, ni vya kusimikwa tu. Kwa hiyo wanatupa nafasi katika yale maeneo ambayo tulikuwa tunaona tungeweza kufanya vizuri zaidi, ni kuhakikishia tutafanya vizuri zaidi. Na la pili, unajua ukiwa kama mwandaaji una maeneo mawili ya kujiandaa nayo. Kwanza ni kuandaa kama mwandaaji, lakini kuandaa timu yako kama mshiriki sasa. Kwa hiyo tunachokwenda kufanya sasa, pamoja na kuhakikisha miundombinu yetu kwa ajili ya CHAN haiharibiki, lakini hali kadhalika tutahakikisha kwamba tunakuwa na timu bora ambayo inaweza kuleta upinzani hasa kwenye CHAN. Ile CHAN na lenyewe haliko nje kabisa ya uwezo wetu, tunaliweza lile.
Okay, shukrani sana mheshimiwa.
Asante.
Asante.
Tumeingia uwanjani, tumekuja uwanjani, tumekata tiketi. Sasa kwa nini kutuheshimisha tu mashabiki wanashindwa? Kutuheshimisha hata goli moja tu brother, sisi tunaondoka. Sisi tunaondoka sisi. Sasa make leo.
Lakini sasa wamepambana.
Wamepambana ndio, lakini hawajajituma. Wale wamekuja na mfumo wa kudefense na shinda kuwafungua uwanja. Kwa nini nashinda kuwafungua uwanja pale? Wamekuja na mfumo mzuri ndio, wamekuja kushambulia. Wao wanaanzaje washambuliaji watatu mbele? Mfumo huo kafanya majaribio, mfumo gani leo anzisha leo? Siku zote anachezaga mfumo mzuri, anamweka Dube pale mbele. Watu wanaweka wing backs zinacheza mpira. Leo nini kinafuata sasa? Dube anakimbia na mpira anaanguka tu. Dube anakimbia na mpira anaanguka tu. Sasa tumlaumu nani sasa? Kuna kumlaumu, tumeshinda kucheza vibaya basi tumecheza vibaya. Wenye uwezo wa kushinda wameshinda. Wameshinda. Wenzetu wanafurahia sare basi wameshinda. Sasa tufanye.
Sasa mnarejea kwenye ligi kuu. Matamanio yenu na malengo yenu, mnatamani nini kwa wachezaji wenu?
Yaani ligi kuu tunarejea kweli ndio, hamna tatizo, mpira tutacheza.
Waambie.
Lakini sasa kwa hali hii mashabiki wanakata tamaa. Yaani nchi hii hakuna mashabiki ambao ni wavivu kuja uwanjani kama timu ya Yanga, timu iko inafanya vibaya. Bora hata Simba timu inafanya, lakini Simba wanakuja uwanjani, sisi tunajitahidi hata ngao basi tuje uwanjani, tuonyesheni basi kitu. Tuonyesheni kitu basi na sisi tupate hata furaha basi. Haya ni ndugu yangu, tumejitamba mtaani sisi.
Usaachia twende robo final.
Twende kwao, yani gusa achia twende kwao, tunaishi hapa. Lakini hamna kumlaumu bwana, basi tujipange msimu ujao, tutarejea tena.
Kocha, una nini la kumwambia kocha Sergei Ramovic?
Kocha bwana, kocha ni mzuri. Sasa kwa saizi hapa siku za karibuni kalewa sifa. Sifa, amelewa sifa. Mfano mechi kama ile pale. Anatuambia mashabiki tushangilie, tushangilie nini timu haijapata goli, tushangilie nini sasa? Dakika ngapi timu haijacheza tushangilie nini sasa? Basi leo akatufairisha, yani leo akatufairisha kwenye mfumo.
Au wachezaji walitumia nguvu kubwa katika mechi dhidi ya Al Hilal.
Tatizo sio kutumia nguvu kubwa. Sio tatizo kabisa. Kwani mechi ya Mazembe hatukucheza? Mechi ya Al Hilal tumetumia nguvu gani? Tumepata goli dakika ya 5, tukapata goli dakika ya 5, tukatuliza mpira tukaanza kucheza. Tutumia nguvu gani? Hamna nguvu iliyotumika leo tu pale ufundi umekosekana. Unakosa kama mtu Pacome aingie pale adribble mpira amekosekana. Mtu unamwacha nje Chama. Yaani wale pale leo wamezuia, hakuna mtu akufanya maamuzi wa kudribble mpira aingie pale amalizie hata penalty hamna. Sasa wana
Lakini Pacome aliingia.
ameingia, lakini wewe nimesikia nikwambia blaza, Waarabu raia Waarabu wafunga kipindi cha kwanza. Umeona kipindi cha pili jua limepungua, washapata energy. Kipindi cha kwanza wale wanajilaza wale, ndio ilikuwa muda wa kuwafunga. Jua limepungua, wamepata energy. Unaona inafika kama dakika ya 60 hivi wanaanza kufanya mashambulizi. Ingali sisi ndio Goli. Wao wanashambulia. Tumefeli blaza bwana. Si leo tumefeli. Kiukweli tumefeli.
Mtani anakucheka mtaani, una nini la kumwambia?
Mtani bwana yeye aendelee kunicheka, lakini mtani yeye sio kwamba yani vile kivile, yuko shirikisho. Hili ndio kombe la wanaume. Yeye yuko shirikisho, asinicheke sana. Yeye kweli kaingia, lakini yuko shirikisho. Yeye yuko shirikisho.
Mtani anasema mashindano hayo huyawezi.
Mwache. Hapana, mimi mashindano nayaweza, yeye ndo hayawezi. Yeye mashindano ndo yamemshinda, anaenda shirikisho. Mimi ndo maana nipo klabu bingwa huku. Basi lakini nimetolewa basi. Tunamshukuru Mungu. Tujipange next time kama tutaweza basi.
Mtani anasema do or die, ukiwa nyumbani kuna namna ya kufanya, mmeshindwa hata kwenda kuchukua madini kwa mtani.
Tumefanya kila kitu blaza. Yaani kama ni mashabiki wamefanya kila kitu. Kama ni wazee wale wa yale mambo ambayo wamefanya kila kitu. Tatizo kujituma tu. Kujituma. Yaani leo kujituma umekosekana kabisa kujituma.
Neno moja kwa wachezaji wenu.
Mimi hata sina cha kuambia bwana, wapambane tu. Watu kama kina Msonda msimu ujao hatuwataki wale. Hatuwataki wachezaji wengine wale.
Nani?
Msonda sio mchezaji wa kuchezea hadhi ya Yanga yule, anaanza kuchezea hadhi ya Yanga.
Masudi iko chini.
Ana hadhi ya kuchezea Yanga Msonda bwana. Kocha bwana kazingua bwana, anachezea mfumo gani huo bwana? Mfumo gani anatuchezeshea huo? Mfumo gani huo? Anajaribisha.
Si mfumo wa gusa achia twende kwao.
Ndio anachezaga mfumo ule gusa achia. Ndio mfumo ule.
Sasa ndio gusa achia twende kwao.
Leo kabadilisha mfumo leo, uone leo kabadilisha mfumo leo.
Of course mpira umechezeka dakika 90, lakini sisi mashabiki tuliokuwa wengi hatujui mpira ukoje. Na haya ndio matokeo ambayo tuliwatengeneza, japokuwa hakuna mtu ambaye aliweza kutegemea kwa hichi ambacho kilichotokea leo. Lakini kikubwa ni kuendelea kutoa supporting kwa wachezaji wetu, kwa sababu ukiangalia wamejifanya kazi kubwa, na uongozi utizame pale ambapo una mapungufu ili watuletee sehemu wachezaji ambao wako sahihi katika sehemu hiyo iliyokuwa na mapungufu.
Ndio.
Naam.
Kama eneo gani ambalo lilikuwa na mapungufu?
Of course nikizungumzia labda wachezaji wa Boka, Boka amepata nafasi chance mbili za mwisho pale. Ni utulivu, ameshindwa kuwa na utulivu. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa atizame sana unapoona kwamba mchezaji ameshakuwa na tempa kubwa, kama unaweza kufanya exchange ya haraka ni bora ukafanya exchange kwa haraka ili tupate matokeo yenye faida kwa timu yetu.
Lakini kwa namna Gamondi alivyoanza na first 11 yake, kwa namna ulivyoiona ilikuwa na mapungufu.
Of course ni kweli, kwa sababu kuzungumzia kocha ni reality nzima katika maisha ya sports. Gamondi aliondoka kwa sababu aliweza kuwaondoa wachezaji katika mifumo waliokuwa nayo, lakini siwezi kutoa lawama kubwa sana kwa kocha Saidi. Saidi ameitengeneza timu vizuri, lakini leo ni makadiri tu amekadiriwa mpaka hapa tulipofika, lakini mifumo iko vizuri, sema ni chance ambayo tumeshindwa kuzitumia kwa mchezo wa leo.
Yanga wameshindwa kuheshimisha uwanja Benjamin Mkapa, wameshindwa kuheshimisha nchi. Ukisikia kauli hii kwako unaichukulia ni kauli ya namna gani?
Siwezi kuipa thamani sana kwangu kwa sababu sisi sio wa kwanza katika mashindano haya, na kila jambo linapokuja vile ambavyo tunavyojipanga na hali inavyokuja, hakuna mtu ambaye anaweza akategemea au akaja na malengo kwamba leo tunakwenda kushinda, isipokuwa tumepambana na hii ni mechi dume, watu wafahamu kwamba ni kama fainali. Umeona, tumepambana tulivyopambana na kila mtu kaona. Kikubwa tu naendelea kutoa maoni yangu kwa makocha na benchi zima la ufundi, waangalie sehemu palipokuwa na mapungufu ili mradi tuweze kwenda sawa msimu ujao.
Shukrani.
Nashukuru, asante.